Kama una jina la ulisi, hakikisha fanya vitu hivi ili uweze kujikomboa katika janga la kuishi chini ya kivuli cha laana. Jina lina nguvu sana. Jina lina uwezo wa kumponya mtu. Jina lina uwezo wa kumfanya mtu awe mgonjwa. Jina lina uwezo wa kumfanya mtu awe tajiri ama mtu huyo aweze kuwa maskini. Hata Biblia inasema kuna watu waliwahi kubadilishwa majina na Mungu. Kwanza kabla ya yote nikufahamishe, jina ni utambulisho wa kitu fulani ama mtu fulani mbele za watu, na jina lina uwezo kubeba picha ya mtu, hali ya mtu ama mfumo wa maisha ya mtu fulani. Mungu ndiye wa kwanza kugawa majina, na mtu wa kwanza kupewa jina na Mungu aliitwa Adam, na Mungu akampatia Adam mamlaka ya kuvipa viumbe majina. Adam ndio aliwapa viumbe wengi majina hapa duniani. Hakuishia tu kwenye viumbe, aliipa mpaka mimea majina. Wanyama, mimea, mito, milima, yote ilipewa majina na Adam. Na Mungu huyo huyo ndio aliliinua juu jina la Yesu kuliko majina yote. Na kupitia jina hilo la Yesu aliamuru kila kitu kiweze kuponywa, kila kitu kiweze kukaa sawa. Mungu aliwahi kuwabadili watu wengi majina ili akawabariki. Aliwahi kumbadili Sarai akamuita Sara ili akazae mtoto. Aliwahi kumbadili Abraham akamuita Ibrahimu ili akambariki na kumfanya kuwa baba wa mataifa yote. Sasa leo nitakufundisha vitu vingi sana juu ya jina la urithi. Lakini jina linaweza likabeba vitu vingi sana katika maisha ya mtu, na kuna madhara ya kurithi jina. Unaweza ukarithi laana na mikosi. Abraham alikuwa anaishi kwenye ardhi ya Wamoabu, ardhi ya baba yake. Ardhi ile ilikuwa chini ya laana. Ina maana jina alilopewa la baba yake lisingeweza kumfanya Abraham awe baba wa mataifa yote, kwa sababu Wamoabu walikuwa ni watu ambao wanaabudu mizimu. Ina maana ile sehemu aliyokuwa anakaa Abraham ilikuwa chini ya kivuli cha laana. Ndio maana Mungu akamwambia, toka hapo, nenda kwenye ardhi nyingine ili nikakubariki na kukufanya kuwa taifa kubwa. Na huko ndipo Mungu alipombadilisha jina akamuita Ibrahim. Kwa mke wake ambaye anaitwa Sarai, alikuwa ana tatizo la kupata mtoto kwa muda mrefu. Ili Mungu ambariki, ilibidi ambadili jina, amuite Sara. Vile vile ukisoma kwa habari ya Simoni, alibadilishwa jina akaitwa Petro. Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israel. Lakini vile vile madhara ya jina la kulisi, una uwezo wa kupokea adhabu kutoka kwa Mungu hata kama kosa hujafanya wewe. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 na ukisoma Hesabu 14 mstari wa 18, Biblia hapa inamaanisha kitu kimoja. Bwana Mungu anasema anawaadhibu watoto kwa sababu ya uovu wa baba zao. Biblia inasema na wabatiliza wana uovu wa baba zao tangu kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Kumbe baba yako akifanya makosa fulani, kama bado unatumia jina la uzao wa baba yako, una uwezo wa kupokea adhabu ya baba yako angali kosa hilo hujalifanya wewe. Haya ndio madhara ya majina ya kurithi. Sasa kipi kifanyike? Cha kwanza, lazima ubatizwe na kubadilishwa jina. Baada ya kubatizwa, unatambulishwa mbinguni kama wewe ni wa Kristo na unabadilishwa jina. Hata Yesu Kristo wa Nazareti aliwahi kubatizwa. Vile vile lazima ufanyiwe ibada ya ukombozi wa familia. Familia itenganishwe na mizizi ya laana ambazo zinafuata chini ya familia. Lakini ya tatu, lazima ifanyike ibada ya kuvunja laana za ukoo. Yamkini kwenye ukoo wenu mababu zako waliwahi kumkosea Mungu, waliwahi kuabudu miungu mingine tofauti na Yehova. Ina maana unaishi kwenye hasira ya Mungu hadi kizazi cha nne. Ina maana ili uweze kuepukana na hayo yote, Lazima ifanyike ibada maalumu ya kuvunja laana za ukoo. God bless you.
Oh yes, God bless you, God bless you. Kama una jina la urithi na umeweza kujifunza somo hili, ama unamfahamu ndugu, jamaa ama rafiki mwenye jina la urithi ambaye unahisi somo hili lina uwezo wa kumsaidia, tafadhali na kuomba sana usiache kusubscribe na kushare jumbe hizi kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Lakini vile vile usiache kutufollow kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii kama vile Instagram, TikTok, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mpako mafuta wa Bwana is me Rev_yaziel, na nitafundisha masomo haya siku kadha wa kadha, na nitafundisha masomo haya kadri Mungu atakapokuwa akinipatia mafunuo zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kikubwa tu usiache kulike, kukomenti pamoja na kushare, na usiache kutufollow pamoja na kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza ama kuturn on button ya notification. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ama ujumbe mfupi mara pale pindi tu mafundisho yetu yanapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Nami nimefurahi sana kuweza kupata ujumbe huu mzuri kabisa kupitia wewe. Nimefurahi sana kuweza kuona ujumbe huu bora kupitia wewe, na nimefurahi kuweza kukuhubiria kwa siku njema kabisa leo. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.